Yanga wamekutanishwa tena, TPLB hawacheki na yoyote. Nikuombe kitu kimoja mda wetu, tumia sekunde yako moja tu kusubscribe chaneli hii ili uwe mtu wa kwanza kujipatia video zetu pindi tu zinapotoka. Jina langu ni Joseph January Kaf na hii ni Katavi Media. Tuendelee. Unakumbuka mchezo wa Yanga dhidi ya Simba kule uwanja wa General Isamuhyo kule Ambweni? Bana, Yanga walitumia jumba ambalo liko nje kidogo ya uwanja ule pale, na Yanga walilimwa milioni 30. Kwao si kitu bana, walitoa ile pale pesa. Na hata kwa mchezo wa juzi kati bana, ambapo ulikuwa ni mchezo wa kutamatisha na kuamua nani bingwa, mchezo ambao ulitumika katika uwanja ule ule dhidi ya JKT ambao ndo wenyeji wa uwanja ule pale. Tena Yanga walitumia lile lile jumba lao la maajabu, na mara hii TPLB hajacheka na yoyote, kamshushia Yanga mzigo mzito wa faini ya kitita cha shilingi milioni 100 za Kitanzania. Yanga hawa bana ni kama wameshindikana, lakini kuna kitu cha kujiuliza, kwa nini mara mbili mfululizo Yanga wanashindwa kutumia vyumba hivyo vya kubadilishia nguo na badala yake wanaenda katika jengo lililopo nje kidogo ya uwanja huo, kitu ambacho kikanuni hairuhusiwi kabisa timu kutoka uwanjani kwenda nje ya uwanja kwa ajili ya kubadilishia nguo, ili hali uwanja una vyumba vya kubadilishia nguo. Hapa kuna kitu ambacho TPLB kabla hawajamtoza mtu faini, lazima hicho kitu wakichunguze. Je, nini kinaendelea katika vyumba hii? Sina imani kama viongozi wote wa Yanga ni wapuuzi ambao wanaweza wakaamua tu kutoka kwenye vile vyumba bila sababu yoyote, la hasha. Lakini mpaka sasa hatujapewa yani ule uthibitisho kwamba je, kwa nini Yanga wanatoka kwenye hivyo vyumba na kwenda kubadilishia nje, zaidi ya wao wenyewe wakidai kama kwenye vile pale vyumba kumekuwa na hali fulani ambayo si rafiki kwa afya ya mwanadamu, hiyo sio kwa mchezaji tu bana. Kwa kufuatia hivyo wamekuwa wakilazimika kwenda nje kabisa ya vyumba hivyo kwa ajili ya kubadilishia nguo, yani nazungumzia kile kipindi cha pili. Hili ni jambo nyeti sana na la msingi. TPLB bila tu kuwatoza watu faini hizo nzito ambazo wanaendeleza kuwatoza, nadhani ingekuwa ni nafasi nyingine ya kwenda kuchunguza, je, ni nini ambacho kinakuwa kwenye hivyo vyumba, na sio tu kuendeleza kuwatoza faini. Tutaendeleza kuwatoza faini kesho, kesho kutwa na kesho kutwa, na mambo haya yanazidi kujirudia kwa klabu ya Yanga, Simba. Swala la kutozwa hizo milioni 130 ni jambo ambalo tunaweza tukaona kama tunawakomoa, lakini kesho, kesho kutwa mchezaji akaathirika kwa namna hiyo, nini ambacho tutakuwa na cha kujibu? Ha? Tukikumbuka mchezo wa Azam, wachezaji kadhaa walisadikika kukutwa na homa ya ghafla, na hii ni kutokana na kutumia vyumba hivyo hivyo, na wao walitoa kabisa kauli bana, kwenye vyumba kuna hali fulani, lakini hakuna aliyefuatilia mpaka pale ambapo wachezaji wakakutwa na kile pale kitu, na mpaka sasa nadhani hilo swala lipo kimya, halijafuatiliwa kabisa, na nyundo nyingine kwa Yanga inawarejea hivi karibuni bana. Sisi tunachotaka ni kumaliza hii tatizo. Kwa nini wanatumia vyumba vya nje? Kwa nini wanatumia sehemu za nje na sio vyumba vya uwanjani? Mimi siwalaumu Yanga na pia siwalaumu TPLB, lakini nachotaka kusema ni kwamba jaribuni kufuatilia mjue kabisa ni nini ambacho kinapelekea klabu hii ishindwe kabisa kubadilishia kwenye hivyo hapo vyumba. Swala la kuwatoza faini naona sio tiba, badala yake tutafute muarobaini kuhusiana na janga hili. Leo ameenda huko, kesho ameenda huko, kesho kutwa ameenda huko, kesho kutwa mtakuja kubaini ukweli. Je, hizo pesa mtawarudishia au bana? Hebu tujaribu kabisa kuangalia kwamba bana, tunachokifanya ni kwa mustakabali wa soka la Tanzania na wala sio kuikomoa klabu yoyote. Na pia Yanga, kama mnafanya hicho kitu kwa makusudio yenu binafsi au ya kuzalilisha bodi bana, mkome kabisa kufanya hicho kitu mara moja. Lakini kama kweli mna sababu ya kufanya hivyo bana, endeleeni, kwa sababu afya ni bora kuliko tiba. Tusitake kuona kwamba kuna jambo zito limemkuta mchezaji yoyote afu zeni ndo mamlaka husika zishtuke. Bana, mamlaka husika fuatilieni hii issue na sio kuendeleza kuzitoza hizi klabu faini ya juu kiasi hicho. Tunaweza tukawa tunazikomoa leo, lakini kesho, kesho kutwa wakatupa somo kabisa la kujua kabisa kwamba bana, viongozi walikuwa wanazingua mahala fulani. Mimi ni Joseph January Kafu na hii ni Katavi Media.